Kama amekuliwa na nzige. Unafikiria ni design ya maombi na hakuna. Si design, ni mashida. Unajua shida inafanyanga pastor awe na njia nyingine ya kusimama. Eh? Unafikiria ni design ya maombi. Nasema kwa jina la Yesu, ni siku ya leo. Kumbe si design. Eh? Kumbe si design. Tuweke pastor wetu vile tunataka wapendwa. Ai, inua mkono sema Bwana Yesu, nisaidie kuweka pastor wangu vizuri.
Nisaidie kwa Amen.
Somebody say amen. Naye akisimama hapa tu anasema pokeeni neema ya kuendelea. Mnaipokea? Sasa unajua kama pale kwetu kanisani watu wamekuwa na hiyo neema tu.
Yeah.
Si nini, kuamuza tu neno. Wananipenda nilivyo tu. Hmm? Hata ukiona nikipigwa watu wanasema niko na majini. Kanisa kwetu imejaa. Watu ni wengi. Na ni kuwanenea tu. Na sina kitu kingine, ni kuongea kama vile tu tunaongea. Wapendwa, pendeni huyu pastor. Na watu wangu wakanipenda. Sometimes hata karibu siku nyingine nikaambia huyu pastor nararanga na watu wote wanampenda. Ukiongea vibaya wake, karibu akupige hata wanawake. Na unajua ni vizuri watu wakupende. Na ni vizuri mpende pastor we.
Mm. Eh.
Kataeni na huyu jamaa, kataeni na yeye. Kataeni na yeye kabisa. Kabisa. Vijana, kataeni na pastor wenu. Siku moja mnajua ilifanyika hivi. Mama moja akawa akiongea maneno yangu mahali. Nilikuwa nimeenda nikaenda nikapatiwa 50,000 mahali. Nikaenda nikatoa mapepo mahali. Nayo jamaa alikuwa tajiri. Karudi kwa nyumba akapeana 50K. Akasema pastor aende ajisaidie. Jamaa alikuwa tajiri. Akasema pastor aende afanye nini? Naye pastor mwingine akajua.
Nisaidie.
Sasa akaanza kunipiga na ile mane. Ule alisikia alimwambia, hebu nikwambie utazaa wako, we unaongea vile unaongea, lakini si wetu. Lazima tulike na pastor wetu wapendwa. Amen.
Amen.
Tusikubali pastor wetu aende namna hii ama akae vile watu wanaweza mcheka. Lazima tusimame na Mungu aliye hai. Lazima tupeane katika nyumba ya Bwana ili nyumba ya Mungu isimame.
Amen.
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 Next time, ambia mtu next time.
Next time.
Ule pastor amesimama pale akikuja. Mwambie ule pastor ako pale mbele akikuja. Atataka kukuta umebadilika. Sema amen.
Amen.
Salimia mtu haifai kwa jina la Yesu Kristo. Yaani unatoa unasema Mwathani, hii bao yangu napatiana kanisani. Uwi. Na nikupeana na ni bao. Yaani unasikia inakuuma na ni bao. Ah, hii bao yangu. Hata unaangalia, unaenda kuketi chini ukiangalia. Si watu tupatiane kanisani wapendwa. Tupatiane kanisani ndugu. Ndugu patiana kanisani. Si unafanya kazi? Ule anafanya kazi apatiane. Hmm? Hebu uliza mtu, umebeba ngapi? Umebeba ngapi? Unajua vile Shetani anafurahia. By the way, Shetani huwa anafurahia sana akiona watu watoi kanisani. Unajua hii ndio njia ya kipekee tu ya kufungua baraka zako. Si unajua hii ndio njia ya kipekee? Sio Shetani akiona umedanganyika hata kupeana upeani, sasa anafurahia sana. So, pastor, nataka mimi tutoe sadaka alafu niombea watu twende nyumbani. Hmm? Mimi nachukua sadaka. Kimeumana, ambia mwenzako kimeumana.
Kimeumana.
Pastor yule ndiye anachukua muhodhi. Watu waingie ndani mami. Kuja sasa na watoto, nataka tutoe sadaka zetu na tutafanya kitu kimoja. Ngoja usitoe. Nataka ufanye hivi. Nataka kukunywa chai. Nataka kukunywa soda yako. Na hii soda nitakunywa, utatoa pamoja na sadaka ya ile ambayo ulikuwa umekuja nayo kwa kanisani. So utatoa zote pamoja. Hakuna wakati ati pastor atasimama hapa aseme ati tutoe pesa ya kutindikiza pastor. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kitu ya maana. Si tutoe mara moja. Sikanisha hiyo 1,000 ukuje ulete. Kuna haja ya kutoa 50 alafu utoe na 50 na ni 1,000, unajua unataka kutoa 1,000. Si utoe pamoja. Hiyo pastor atashughulikia, ajue pastor atakunywa nini na yeye ataachwa na nini. Amen. Mtanikubaliza siku moja nikuje niwafunze juu ya kusimama na mchungaji? Sasa nimekufunza mambo yako mwenyewe vile utasimama. Sasa nitakuja nikufunza vile unaweza simama na pastor. Si pastor ni mtu wa maana. Anakuombea kila siku.